A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi. Anasema sheikh kwamba baada ya kunyonyeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Thuwaiba, akanyonyeshwa na mama yake ambaye ni Amina, Bibi Amina binti Wahab, mtoto wa Wahab, ambaye huyu Bibi Amina ambaye alikuwa katika lengo la furaha kwa kuzaliwa kwa mtume mtukufu, yani kwa kuzaliwa kwa huyu kiumbe anayekuja au huyu mtoto anayekuja, kwa sababu Bibi Amina alijua kwamba huyu mtoto anayekuja atakuwa ni mtu mwenye shani, na ilikuwa imemkaa ndani ya moyo wake Bibi Amina kwamba huyu anayekuja ni mtoto mwenye hadhi mbele ya watu, mwenye sharafu, hata kwa kwenye uungu pia ana sharafu kwa Mwenyezi Mungu. Bibi Amina alikuwa anajua ndani ya moyo wake kwa yale matukio ambayo yamemkuta Bibi Amina alipokuwa na mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Amina alipokuwa na mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimkuta matukio ambayo ni ya kitofauti, yani katika bishara, yani zinamkuta bishara yani njema, na ndoto zinamkuta ndoto katika usingizi wake, na hizi zote zinajulisha kwamba huyu mtoto anayekuja kuzaliwa ni mtoto mwenye sharaf, shani yani kwenye ulimwengu mzima. Kwa hiyo Bibi Amina alikuwa anajua mambo yote haya katika moyo wake kayaweka. Kwa hiyo badala ya kunyonyeshwa na Thuwaiba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyonyeshwa na mama yake ambaye ni Bibi Amina. Na Bibi Amina alikuwa pia anajua alama ambazo na dalili ambazo zinamfanya kwamba ajue kwamba huyu mtoto anayekuja ni mtoto mwenye sharaf hata kiungu. Kwa hiyo badala ya kunyonyeshwa na Thuwaiba akanyonyeshwa tena na Bibi Amina. Leo tutafikia hapa, tutakuwa na kipindi kikubwa. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho Mtume kufikia sehemu nyingine kwenda kunyonyeshwa. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
منهجا وسطا كانت تسعده بسمة.